Hello, leo nakuletea historia ya mtu maarufu duniani, Mr Bean, aliyekatishwa tamaa kwa sauti yake na mwonekano, lakini akaichekesha dunia nzima. Rowan Atkinson au Mr Bean aliyekatishwa tamaa kwa sauti yake na mwonekano wake. Rowan Atkinson anayefahamika zaidi kama Mr Bean alizaliwa mwaka 1955 nchini Uingereza. Watu wengi humjua zaidi kwa ucheshi wake wa kipekee, uso wake wa ajabu na vituko vyake vya kimya kimya vinavyowafanya watu kote duniani kucheka bila hata kuelewa lugha aliyokuwa akizungumza. Lakini nyuma ya tabasamu hilo kuna historia ya maumivu na kukataliwa ambako watu wengi hawajui. Mr Bean alikuwa na changamoto kubwa ya kuongea. Alikuwa na kigugumizi ambacho kilimfanya awe na wakati mgumu sana kuzungumza mbele za watu. Alipojaribu kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, alikataliwa mara nyingi kwa sababu ya sauti yake isiyo ya kawaida na sura yake isiyoendana na mwonekano wa kibiashara ambayo tasnia ya filamu ilihitaji. Alionekana hana sifa yoyote ya kuwa nyota. Wakurugenzi wengi wa vipindi walimwambia, sauti yako haiwezi kufikisha ujumbe, sura yako haiwezi kuvutia watu. Lakini badala ya kukata tamaa, Atkinson aliamua kubadilisha mchezo. Alijua hawezi kuwashinda kwa sura au sauti, lakini anaweza kuwashinda kwa ubunifu. Ndipo alipozaliwa Mr Bean, mhusika asiongea sana, mwenye tabia za kipekee na anayetumia uso wake kama silaha ya kuchekesha bila kusema neno moja. Rowan aliweza kuwafanya watu kote duniani kuangua kicheko, kutoka Uingereza hadi Asia, kutoka Afrika hadi Amerika. Aliandika, akaongoza na kuigiza michezo ya Mr Bean kwa ubora wa hali ya juu. Hakuhitaji sura nzuri au sauti ya kuvutia, alihitaji tu kufikiria tofauti. Na kwa hilo leo Mr Bean ni mojawapo ya wahusika wa burudani walioangaliwa zaidi katika historia ya televisheni. Atkinson pia ameigiza filamu nyingi kama Johnny English na Love Actually, huku akiendelea kushinda na kupewa heshima kubwa duniani kama msanii mwenye akili, nidhamu na heshima kwa taaluma. Somo kuu kuhusiana na historia hii ya Rowan Atkinson aka Mr Bean anatufundisha kuwa unachodhani ni kasoro yako kinaweza kuwa baraka yako kubwa. Kama sauti yako haikufai, tumia uso wako. Kama sura yako haivutii, tumia ubunifu wako. Mafanikio si kuwa kama wengine, ni kuwa wewe kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Dunia haina shida na tofauti zako, inasubiri ujifungue na kuzitumia kwa ubunifu. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye na umejifunza nini kutoka kwenye historia ya Mr Bean aliyekataliwa kwa sauti yake na sura yake isiyokuwa na mvuto kwenye television. Ulikuwa nami Daktari wa Zamu, Dr. Kevin JN wa Akilify Media. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Asante.